Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. WHO yahamisha wafanyakazi wake 49 Beni, DRC kutokana na hali mbaya ya usalama. Wanajeshi 13 wa Ufaransa wamekufa huko Mali baada ya ndege mbili aina ya helikopta walizokuwa wamepanda kugongana. Shukran sana kuungana nami siku ya leo. Natumaini umekuwa na siku njema na uko tayari kabisa kupata habari moto moto kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya kutoka Washington DC. Tuanzie mashariki mwa Kongo ambapo maandamano ya kutaka kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka nchini humo sasa yameenea katika sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi. Leo maandamano makubwa yameshuhudiwa katika mji wa Goma ambako tangu asubuhi hadi mchana polisi wanakabiliana na waandamanaji wenye kurusha mawe, wanajaribu kwenda kushambulia ofisi za MONUSCO mjini hapo. Maandamano haya yanafanywa na haswa na vijana ambao wanasema MONUSCO iko Kongo DRC kwa zaidi ya miaka 20, lakini makundi ya waasi yanaendelea kufanya mauaji katika eneo la Beni kwa zaidi ya miaka 5 sasa, licha ya kuwa chini ya uangalizi wa MONUSCO. Katika mji wa Butembo barabara zilifungwa, lakini nako vile polisi walitumia risasi na mwandamanaji mmoja kufariki baada ya kupigwa risasi na polisi wa Kongo. Katika mji wa Beni waandamanaji walifunga barabara, lakini hawakuenda tena kwenye ofisi za MONUSCO baada ya waandamanaji watano kuuliwa kwa bahati mbaya hapo jana na kikosi cha MONUSCO. Hadi sasa MONUSCO haijasema lolote, ila MONUSCO na serikali ya Kongo wamekubaliana kushirikiana katika operesheni za kijeshi huko Beni kutokomeza kundi la waasi la ADF ambalo ndio tatizo kubwa la kiusalama kwa sasa huko Beni. Serikali imetoa amri ya kutotembea nje kwa wananchi wa Beni tangu saa 12 za jioni hadi saa 12 za asubuhi. Na wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limeondoa wafanyakazi wake 49 wasiokuwa muhimu kati ya wengine 120 wanaofanya kazi katika maeneo yenye mlipuko mkubwa wa Ebola katika mji wa Beni, DRC kutokana na hali mbaya ya usalama. Watu wawili wameuawa katika mapambano na polisi hapo jana mashariki mwa Kongo baada ya waandamanaji kwenye mji wa Beni kuchoma moto ofisi ya meya wa mji na majengo kadhaa ya Umoja wa Mataifa kutokana na hasira ya mfululizo wa ghasia zinazotumiwa kufanywa na waasi wa Kiislamu wenye msimamo mkali. Wakati wafanyakazi hao 49 wamepelekwa sehemu nyingine, 71 bado wapo katika maeneo ya kazi kutoa msaada katika vituo vya Ebola. Msemaji wa WHO Christian Lindmeier ameelezea katika mkutano huko Geneva kuwa wanahitaji kurejeshwa utawala wa sheria ili waendelee na operesheni. Wanajeshi 13 wa Ufaransa wameuawa nchini Mali baada ya ndege mbili aina ya helikopta walizokuwa wamepanda kugongana. Ajali hiyo imetokea wakati wanajeshi hao walipokuwa wanaelekea kuwasaidia wenzao wanaopigana na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu. Idadi hiyo ya vifo 13 vya wanajeshi ndio ya juu zaidi kuwahi kutokea katika siku moja tangu mashambulizi ya Beirut miaka 36 iliyopita yaliyosababisha vifo vya wanajeshi 58. Kwa siku kadhaa wanajeshi wa Ufaransa wamekuwa wakiwafuatilia wapiganaji wanaotumia usafiri wa pikipiki na magari madogo, na baada ya kutambua mahali walipo, wanajeshi waliotumia helikopta walitumwa kukabiliana na wapiganaji hao, lakini ndege hizo ziligongana kabla ya mashambulizi. Na tutupie jicho nchini Tanzania ambako baadhi ya vyama vya siasa vya upinzani nchini Tanzania wametaka serikali nchini humo kuacha kutumia vyama hivyo kuficha dosari za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kulazimisha kuwapa viti vya uongozi hali wale waliojitoa katika uchaguzi huo uliofanyika mwishoni mwa juma iliyopita hawataki kufanya hivyo. Chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema na ACT Wazalendo ni miongoni mwa vyama vilivyotangazwa ushindi katika viti vya uongozi, huku vikidai havijui eneo wala wanachama wao waliopata ushindi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Jana waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo alitangaza matokeo ya uchaguzi huo huku akivitaja baadhi ya vyama vilivyojitoa kuwa miongoni mwa vyama vilivyoshinda na kueleza kuwa wagombea wao hawakufuata taratibu za kujitoa.
Vyama vya siasa vilipotangaza kwamba sisi tunajitoa, tukawaandikia barua Kwamba wahakikishe kama wanajitoa waelekeze ngazi zao zile za chini, aidha watoe udhamini katika zile wale wagombea au mgombea ajitoe mwenyewe. Kwa hiyo ndio kama nimesema kwamba kuna maeneo mengi wengine watu walijitoa na wengine ngazi zao za chini ziandika barua za kuondoa udhamini. Lakini kuna wagombea wengine mpaka dakika mwisho udhamini haujafutwa wala yeye mwenyewe hajajitoa.
Vyama vya Chadema na ACT Wazalendo ni miongoni mwa vyama vilivyojitoa lakini vikatangazwa kushinda katika baadhi ya maeneo. Hata hivyo, wanaeleza msimamo wao ni kuwa hawakushiriki uchaguzi huo na hivyo hawawatambui waliotangazwa kushinda.
Hazikuwasilisha ratiba ya kampeni ya uchaguzi kwa sababu chama kimesusia na kieleza sababu za kususia uchaguzi huo. Kwa hiyo chama hakikushiriki uchaguzi mahali popote pale kwenye ngazi yote, iwe kitongoji, iwe mtaa, iwe kijiji, ambako Bwana Jafo na wenzake wametangaza kwamba kuna baadhi ya sehemu Chadema imepita bila kupingwa, kuna baadhi ya sehemu kimeshinda.
Nimepata jina moja tu ambayo tunalifahamu, hayo majina mengine hata hatujayapata ni sehemu gani. Kwa hiyo tunajaribu kufanya utafiti tuyapate, tukishayapata ndio tunaweza tukasema sasa hili liko hivi, hili liko, lakini tunachojua wagombea wetu wote walijitoa, na mimi niliandika barua siku 3 usiku na mchana, kisha zimekwenda na wanapokea wanazipeleka.
Nimezungumza na Deus Kibamba, mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya siasa hapa Tanzania. Anasema uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa na dosari nyingi ambazo zimevuruga uchaguzi huo.
Kwa hivyo kwa miaka 20 Watanzania wanasema kwa nini tusipeleke marekebisho ya sheria bungeni ili uchaguzi wa serikali za mitaa uwe unasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wao ndio wana daftari la mpiga kura, wao ndio wana ujuzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inakaribishwa kwenye chaguzi mbalimbali duniani kwenda kuziangalia, yapata chaguzi 100 kwa mwaka. Kwa hiyo ungetegemea hawa ndio wenye utaalamu, hawa ndio wana ujuzi, wanajua nchi gani ilifanya uchaguzi vibaya, nchi gani ilikosea kitu gani. TAMISEMI, nani aniambie TAMISEMI ujuzi wa kusimamia uchaguzi watautoa wapi? TAMISEMI inakosa ujuzi, weledi na utaalamu wa kusimamia uchaguzi, eneo la kwanza. Eneo la pili, wanakosa uhuru ule ule ambao uhuru tume ya uchaguzi nayo watu wanadhani inakosa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika mwishoni mwa juma lililopita na Chama cha Mapinduzi CCM kutangazwa mshindi wa zaidi ya asilimia 99, huku vyama vya upinzani vya Chadema, ACT Wazalendo, CUF, DP na UDP jumla vikipata viti takriban 165 licha ya vyama hivyo kutangaza kujitoa katika uchaguzi huo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Mkuu wa serikali ya Myanmar Aung San Suu Kyi na waziri mkuu wa Laos Thongloun Sisoulith wamefanya mazungumzo ya pamoja na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in kujadili maswala kadhaa yanayokabili mataifa hayo jirani. Mkutano huo umefanyika pembezoni mwa mkutano kati ya Korea Kusini na muungano wa mataifa yaliyo kusini mashariki mwa Asia ASEAN. Suu Kyi na Moon wamejadiliana kuhusu namna ya kuimarisha uhusiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo sekta ya uvuvi na mazingira. Viongozi hao vilevile wamekubaliana kushirikiana kuimarisha sekta za usafiri na elimu. Wakati huo huo, Korea Kusini imekubaliana na muungano wa mataifa yaliyo kusini mashariki mwa Asia ASEAN kumaliza kabisa utengenezaji wa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema hayo baada ya mkutano katika mji wa Busan. Moon amesema Korea Kusini na muungano wa ASEAN zimekubaliana kujenga makubaliano thabiti ya biashara huru kwa maslahi ya maendeleo, huku kukiwa na hali ya wasiwasi ya mataifa kuweka vizuizi vya kulinda uchumi wake kote duniani. Mapema mwezi huu, China na mataifa mengine 14 walikubaliana kushirikiana katika biashara huru, mpango unaoweza kuwa mkubwa zaidi kote duniani. Meli ya uokoaji ya Uhispania Open Arms imetia nanga katika bandari ya Taranto nchini Italia siku kadhaa baada ya kuokoa wahamiaji waliokuwa wamekwama kwenye boti la mpira ambalo injini yake ilikuwa imefeli katika bahari ya Mediterania. Wahamiaji hao 62, wengi wao kutoka Afrika Magharibi na Kati, wameonyesha furaha kubwa baada ya meli ya uokoaji kutia nanga bandarini. Itali ilikuwa imekataa kuwapokea lakini ikabadili msimamo wake wikendi iliyopita. Tetemeko kubwa la ardhi limeua watu 6 na kujeruhi mamia karibu na mji mkuu wa Albania, Tirana.
Idara ya jiolojia ya Marekani imesema tetemeko hilo lilikuwa lenye ukubwa wa 6.4 kwenye kipimo cha Richter na kitovu chake kimekuwa kilomita 30 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Tirana. Maafisa wa uokoaji wamefanikiwa kuwapata na kuwaokoa watu waliokuwa wamekwama ndani ya majengo yaliyoharibiwa. Msemaji wa wizara ya ulinzi amesema miili ya watu watatu imepatikana ndani ya vifusi vya jengo lililoanguka katika mji wa Durrës. Maafisa wamepata miili mingine miwili katika mabaki ya jengo lililoanguka katika kijiji cha Thumane. Mtu mwingine alikufa aliporuka kutoka kwa jengo mjini Kobin. Na mtu mmoja ameuawa katika maandamano ya kupinga serikali ya Iraq mjini Baghdad, waandamanaji walipokabiliana na maafisa wa usalama. Ripoti zinasema kwamba mtu huyo alipigwa kwa risasi ya mpira. Waandamanaji wengine 21 wamejeruhiwa katika makabiliano mengine yaliyotokea karibu na daraja kwenye barabara inayoelekea eneo la Green Zone kuliko na majengo mengi ya serikali na ofisi za balozi za nchi nyingine. Zaidi ya watu 350 wameuawa tangu maandamano yalipoanza Iraq mwezi Oktoba kupinga ufisadi, huduma mbaya katika ofisi za umma na ukosefu wa ajira.
Ni mfululizo wa habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Ripoti ya maridhiano iliyozua mgawanyiko wa kisiasa hatimaye imekabidhiwa kwa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, na hapo kesho viongozi wa kisiasa kutoka majimbo 47 watakutana jijini Nairobi kujadili ripoti hiyo ambayo ilikusanya maoni ya Wakenya jinsi ya kuleta maridhiano. Ubabdi anaeleza kwa ufupi kuhusu ripoti ya BBI.
Hatimaye jopo la maridhiano maarufu BBI nchini Kenya imekamilisha ripoti yake kuhusu maoni ya Wakenya kupitia kaunti 47. Maoni ya Wakenya kuhusu njia ya kuleta uwiano na maridhiano. Jopo hili lilitwikwa jukumu na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga baada ya vinara hao wawili kuzika uhasama wao wa kisiasa kupitia mkono wa heri maarufu the handshake. Hata hivyo, ripoti ya BBI imezua mgawanyiko mkubwa wa kisiasa baina ya pande hizi mbili. Pande la ODM ambapo wajumbe wake wanaonekana kuunga ripoti hii 100%, ilhali chama tawala cha Jubilee kikionekana kugawanyika kisiasa baada ya upande mmoja kuunga mkono maridhiano, ilhali upande mwingine ukionekana kupinga ripoti ya BBI kwa madai kuwa huenda inalenga kuunda nafasi zingine za uongozi na kuleta marekebisho ya katiba. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta ameonekana mara nyingi kukemea na kusema kuwa wale wote wanaopinga ripoti hii ni wale ambao hawajasoma. Hata hivyo, hapo kesho mbivu na mbichi itabainika, kwani ripoti hiyo sasa itatangazwa rasmi kwa Wakenya na Wakenya wametakiwa kuamua iwapo wanapenda marekebisho ya katiba kufanyika, na vilevile wamehimizwa kufanya uamuzi wao wa kipekee badala ya kuegemea upande wa kisiasa. Mkutano wa kesho ambao utakafanyika katika ukumbi wa Bomas utawaleta pamoja viongozi wa kaunti 47 ambapo ripoti ya BBI itajadiliwa na kisha Wakenya kupewa nafasi ya kuisoma. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Ubabdi, na bila shaka basi utaendelea kufuatilia kwa karibu hapo kesho kujua kinaga ubaga. Tuangalie habari nyingine. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema leo kwamba matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo wagombea wa upinzani wameshinda kwa takriban 90% ya viti unaweza kuonyesha kutokuwa na furaha na utawala wake na jinsi inavyoshughulika na maandamano ya kudai demokrasia. Lam amesema kwa wapiga kura wameonyesha mtazamo wao kuhusu mapungufu katika utawala na kurudia wito wake wa kukomesha maandamano yenye vurugu. Anasema hatua inayofuata ni kuhusisha wananchi na wameanza mjadala wa wazi na jumuiya, lakini kutokana na hali ya vurugu hawezi kufanya zaidi hadi pale hali itakapobadilika. Wapiga kura Jumapili walitoa malalamiko ya kushangaza kwa Beijing na matokeo yake yanamaanisha kwamba wapenda demokrasia watadhibiti halmashauri 17 za wilaya 18 baada ya kushindwa kudhibiti hapo awali. Kura hizo hazibadilishi uwiano wa madaraka katika mfumo wa kisiasa huko Hong Kong. Wajumbe wa baraza la wilaya hawana uwezo wa kupitisha sheria, wanashughulika zaidi na masuala nyeti ya kijamii kama vile malalamiko ya kelele na maeneo ya vituo vya basi. Naam. Hii ni Duniani Leo. Endelea kuwa nasi, usiondoke kando ya televisheni yako. Tutarejea hapo baadaye na habari kemkem, lakini katika sehemu ya pili pia tutakuwa na habari za afya.
Naam, ni matangazo ya Duniani Leo yanakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Mwanasheria mkuu wa Israel Avichai Mandelblit amesema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaweza kuendelea kuongoza serikali hata baada ya kushtakiwa wiki iliyopita kwa tuhuma za ufisadi. Netanyahu amesema hatojiuzulu ingawa anapata shinikizo kutoka upinzani kuachia madaraka. Netanyahu anashtakiwa kwa kuchukua maelfu ya dola, fedha taslimu na zawadi kutoka kwa marafiki zake mabilionea, akibadilisha kwa kuwasaidia kibinafsi, ikiwemo rafiki yake tajiri, ili aandikwe vizuri kwenye gazeti. Mashtaka dhidi ya Netanyahu yanakuja wakati ambapo wapiga kura wa Israel wanakabiliwa na uwezekano wa kufanyika uchaguzi mkuu wa tatu mwaka huu. Netanyahu au mpinzani wake wa kisiasa Benny Gantz wameshindwa kuunda serikali baada ya kufanyika upigaji kura mara mbili. Gantz ametupilia mbali pendekezo la kuundwa serikali ya mseto na Netanyahu. Naam, tukitoka huko Israel tuelekee China ambapo imesema mapema leo kwamba baadhi ya vyombo vya habari vinaiharibia serikali jina kwa kuongeza chumvi kuhusiana na masuala ya eneo la Xinjiang kufuatia duru ya pili ya nyaraka zilizovuja kuhusu hali ya watu wa kabila la Waiguru jana Jumatatu. Toleo lililochapishwa Jumapili na Baraza la Kimataifa la Wanahabari Wachunguzi linafuatia lile la New York Times la Novemba 16 kuhusiana na nyaraka za siri zinazofichua kuhusu msako wa China dhidi ya watu wa kabila la Waiguru pamoja na Waislamu wengine kwenye eneo la Xinjiang. Msemaji wa Wizara ya Kigeni ya China, Geng Shuang, amesema jana Jumatatu wakati wa kikao na wanahabari kwamba masuala ya Xinjiang yalikuwa ya ndani ya China na kwamba cha muhimu zaidi ni kuwa na Xinjiang yenye udhibiti. China imesema kuwa msako dhidi ya Waislamu wa Xinjiang unalenga kurejesha usalama na uthabiti kwenye eneo. Huko Rwanda basi, takriban watu 800,000 waliuliwa, wengi wao kutoka kabila la Tutsi, baada ya kushambuliwa na wale wa kutoka kabila la Hutu wakati wa mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994. Damu ilimwagika kote katika taifa hilo la Afrika ya Kati, lakini kuna mji mmoja tu ulioko kaskazini mwa taifa hilo ambao haukushuhudia maafa hayo. Ripoti ya Edward Rema wa VOA inasomwa hapa na Harrison Kamau.
Kabla ya mauaji ya halaiki ya Rwanda, mji wa Giti wakati huo, kwa mujibu wa meya Eduardo Sebushumba, ulikuwa wa kipekee.
Kilichofanya Giti kuwa mji wa kipekee wakati huo ni namna tulivyoishi kwa maelewano bila kujali kabila la mtu, tukabadilishana zawadi kama vile ng'ombe pamoja na kuoana. Hatukuwa na mgawanyiko miongoni mwetu.
Sebushumba alikuwa meya wa Giti ambao ni mji mdogo ulioko kando ya ziwa Muhazi kaskazini mwa Rwanda wakati mapigano ya siku 100 yalipoanza Aprili mwaka wa 1994. Matangazo ya redio yaliomba watu kuchukua silaha ili kulipiza kisasi kifo cha Rais Juvenal Habyarimana ambaye alikuwa Mhutu baada ya ndege yake kutunguliwa Aprili 6. Ombi lilitolewa la kusaka watu wa kabila la Tutsi. Sebushumba ambaye alikuwa kutoka kabila la Hutu badala yake aliapa kuwalinda kwa wiki mbili kabla ya walinzi wa Kitutsi kufika ili kuwasaidia.
Nta muyobozi wasinziraga.
Hakuna kiongozi yeyote miongoni mwetu aliyelala. Tulipiga doria usiku kucha kuhakikisha kuwa hakuna yoyote anayeshambuliwa au kuzusha ghasia.
Sebushumba ambaye sasa ana umri wa miaka 69 anasema kuwa alikuwa na dhamira ya kulinda maelfu ya Watutsi wote walioishi kwenye mji wa Giti, kama anavyoeleza jinsi kadhia hiyo ilitokea.
Mara nyingi hayo hutokea kwa vile uongozi ulioko unaunga mkono vitendo hivyo. Tulichukua msimamo na kuhakikisha kuwa watu wetu walielewa kuwa hatukutaka mauaji.
Watu wa mji walizuia mashambulizi kutoka vijiji jirani, wakiwemo wapiganaji waliojaribu kuvuka ziwa Muhazi ili kuua watu. Walioruhusiwa kuingia kwenye mji wa Giti ni Watutsi pekee waliokuwa wakitorokea mapigano. Hata hivyo, mji huo haukuepuka mapigano. Naftali Ahishakiye ambaye ni katibu mkuu wa shirika la manusura wa mauaji hayo kwa jina Ibuka ameambia VOA hawezi kusema kwa uhakika kwamba mauaji hayo hayakutokea Giti, ingawa anasema anachojua ni kwamba wakazi wa mji huo hawakushiriki sana kama watu kutoka maeneo mengine ya nchi. Kuna masuala yanayoendelea kuulizwa ya iwapo jukumu la meya huyo liliongezwa chumvi kama sehemu ya serikali kuhamasisha maridhiano. Sebushumba anasifu watu wa Giti kwa kupinga uovu huo Na kukumbatia ubinadamu ambao wanasema umesaidia sana kuponya vidonda vya Wanyarwanda vya miaka 25. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau na Edward Rema kwa taarifa hiyo. Habari nyingine, viongozi wa serikali na wataalamu wa hali ya hewa wanapanga kuandaa kongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa mjini Madrid huko Spain mwezi ujao, huku ripoti za kutisha kuhusu hali ya joto duniani zikiendelea kutolewa. Nchi za Afrika Kaskazini zilizo katikati ya hatari ya kuendelea kupanuka kwa jangwa la Sahara na kuongezeka kwa kiwango cha maji kwenye bahari ya Mediterranean zina wasiwasi wa kukabiliwa na athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika kutoka Tunisia, Lisa Bryant.
Samira Gaya anatambua kwamba hali ya hewa imebadilika na kuwa mbaya kwa kutazama tu mimea yake shambani.
Hakujanyesha mvua katika miaka ya hivi karibuni na mimea yangu kadhaa ya matunda imekauka.
Theluthi tatu ya Tunisia imo katika hatari ya kuwa jangwa. Mazingira yameharibiwa vibaya kutokana na kuongezeka kwa miji, idadi kubwa ya watu, shughuli nyingi za kilimo na mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya hewa ni shida kubwa kote Afrika Kaskazini, eneo ambalo wakati mmoja linapokea kiasi kidogo cha mvua na wakati mwingine linapokea kiasi kikubwa cha mvua. Maeneo yake ya pwani yanatishiwa na kuongezeka kwa maji baharini. Eneo lote la Mediterania linatambuliwa kuwa katika hatari kubwa ya kukumbwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kuliko sehemu zingine. Kusini mwa kanda hiyo, jangwa linaongezeka. Kusini mwa jangwa la Sahara, kundi la nchi za Sahel zimeanzisha mpango madhubuti wa kupanda miti na nyasi kukabiliana na athari ya kuongezeka kwa jangwa. Gilles Bosch ni mtafiti katika kituo cha kitaifa cha sayansi cha Ufaransa.
Donc le but, c'est de replanter des arbres, de faire de la
Leo ni kupanda upya miti ili kurejesha Sahel kwa jinsi ilivyokuwa miaka 60 iliyopita wakati kulikuwa na kiwango kikubwa cha misitu.
finalement l'état du Sahel il y a à peu près 60 ans. Il y a 60
Bosch anaamini kwamba mpango kama huo unastahili kutekelezwa kaskazini mwa jangwa la Sahara.
Bien sûr, bien sûr que ça peut marcher. Ça peut marcher, mais le premier problème, c'est toujours le même, c'est l'eau.
Bila shaka inaweza kufanya kazi, lakini shida kubwa ni maji. Shida ya pili ni kushawishi jamii kukumbatia mradi kama huo.
Et deuxièmement, c'est l'acceptabilité par les populations.
Kwa sasa nchi zilizo kaskazini mwa Afrika zinachukua hatua za kipekee kukabiliana na uwezekano wa nchi zao kugeuka kuwa jangwa kwa kupanda miti yenye uwezo wa kustahimili kiangazi pamoja na kutunza vyanzo vya maji. Lakini wataalam wanasema juhudi zaidi zinastahili kuchukuliwa kufanikisha hilo. Huko mashariki mwa Tunisia, Gaya na wakulima wenzake wanapanda miti yenye uwezo wa kustahimili ukame, lakini baadhi ya miti imekufa. Ni vigumu kwa wakulima kupata faida, anavyosema Gaya.
Kila mtu anataka bidhaa hii mpya, lakini ni ngumu kuiuza sokoni.
Wakulima hawa hawajakata tamaa, wanatambua kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa na wanastahili kuchukua hatua kukabiliana na hali ilivyo. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, kabla ya kukamilisha matangazo yetu tupate habari za afya. Leo tunazungumzia kuhusu ukoma. Ni miongoni mwa magonjwa yaliyosahaulika, unasababishwa na bakteria, unaambukiza kupitia hewa au majimaji ya puani na mdomoni. Shirika la Afya Duniani WHO linaonyesha kuwa zaidi ya watu 200,000 wameambukizwa ugonjwa huo mwaka 2018 katika mataifa 159 yaliyochunguzwa. Mwandishi wa VOA Mombasa, Amina Chombo, anaangazia ugonjwa huo nchini Kenya.
Ugonjwa wa ukoma ni miongoni mwa magonjwa ambayo Shirika la Afya Duniani WHO imeshughulikia na kuyatangaza yametokomezwa duniani. Lakini sasa visa vipya vimeanza kujitokeza. Mwaka 1989 Kenya ilifikia viwango vya kuangamiza ukoma ikiwa imefikia kiwango cha mgonjwa mmoja kati ya watu 10,000. Wakati huo huo, idadi ya wagonjwa wa ukoma Kenya ilipungua kutoka 6558 mwaka 1986 hadi 131 mwaka 2015. Lakini ripoti ya utafiti wa idara ya ugonjwa wa ukoma Kenya inaonyesha kuna maambukizi mapya. Jumla ya visa 147 vimeripotiwa mwaka huu wa 2019. Abubakar Hamisi Mwatuvi mwenye umri wa miaka 38 ni baba wa watoto 7.
Yeye, mkewe na wanawe wawili ni wahanga wa ugonjwa wa ukoma.
Nilianza tu kusikia mwili ukiwa unatembea tembea wadudu, na nikioga nasikia hivyo hivyo bado nawashwa. Alafu ilikuwa na sehemu ambayo ina kitu kama ringworms ambayo ilikuwa haiwezi kutoka, hata nikipaka dawa aina gani haitoki. Nikakaa nayo ndani ya miaka 4. Katika mwili wangu ulikuwa umefanya viunkuunku kama vijipo ambavyo havitumbuki.
Katika maelezo yake hakumbuki kuona yeyote katika familia wala jirani akiugua ugonjwa huo. Anashangaa aliambukizwa vipi. Daktari Samuel Githui Kimaru ni mtaalam na mtafiti wa ugonjwa wa ukoma. Amewatembelea Abubakar na jamii yake licha ya kuwa wote sasa wamepona.
Ugonjwa wa ukoma unaletwa na bakteria, na kuambukizwa ugonjwa wa ukoma ni sawasawa na vile mtu anaambukizwa ugonjwa wa TB kwa vile ni kupitia kwa hewa.
Nyakati za kale wagonjwa wa ukoma walitengwa na jamii, maana ulikuwa ugonjwa ulioonekana kama laana. Lakini sasa ukoma una tiba. Dawa zinapatikana bila malipo katika zahanati za umma nchini Kenya. Abubakar na familia yake ni miongoni mwa waliozitumia dawa hizo kwa muda wa mwaka mmoja. Na ingawa amepona, Abubakar ambaye ni mkulima anasema ugonjwa huo umemlazimisha kubadili mfumo wa maisha yake. Hawezi kufanya kazi nzito kama hapo awali. Mwili wake una makovu yanayomkumbusha hali ngumu aliyopitia. Madaktari wanahimiza wagonjwa kutafuta usaidizi pindi wanapoona dalili, mfano wa makovu yanayosababisha ganzi, kufura kwa ndee za masikio kabla kukatika kwa sehemu za mwili haswa vidole.
Visa vya ugonjwa wa ukoma vingali vinaripotiwa nchini Kenya licha ya ripoti za shirika la afya ulimwenguni kuonyesha kuwa ugonjwa huo ulitokomezwa katika taifa hili. Ipo haja ya mashirika na idara za serikali zinazohusika na afya kuwekeza zaidi katika juhudi za kuangazia, kuhamasisha na kutambua wagonjwa wapya. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo. Lakini mtazamaji, nikukumbushe tu tunaendelea kufuatilia kwa karibu hali jinsi ilivyo huko DRC, ambapo tunaarifiwa kwamba hali bado ni tete. Hivi leo maandamano ya kutaka kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka yaliondoka. Polisi walipambana na waandamanaji waliokuwa wanarusha mawe wakiwalazimisha MONUSCO kuondoka. Lakini wakati huo huo WHO imeondoa wafanyakazi wake wasiokuwa wa muhimu sana, wafanyakazi 49 katika maeneo ya Beni. Na hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.